Bwana, taarifa mpya ndani ya klabu ya Yanga ni kuhusiana na zile timu ambazo zinaweza kucheza katika siku ya kilele cha siku ya mwananchi. Bwana, kama ambavyo unafahamu tarehe 4 wananchi watakuwa na jambo lao pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini mpaka sasa haijafahamika Yanga watacheza na timu gani. Basi taarifa mpya ambazo zinakuletea hivi karibuni ni kuhusiana na klabu ya Yanga. Tayari Spoga Online tumepata fununu za timu ambayo itaenda kucheza na Yanga katika kilele cha siku ile ya wiki ya wananchi. Kama unafahamu, wiki ya wananchi imekuwa na matukio mengi, lakini kuna ile siku ya kilele ambapo nyota wapya huwa wanatambulishwa, na taarifa ambazo tumezipata, Haji Sunday Manara Bugatti ndiye ambaye atawatambulisha nyota wa ndani ya klabu ya Yanga, kwa maana nyota wale wapya. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka atatambulishwa na Haji Manara. Prince Mpumelelo Dube mwana wa mfalme atatambulishwa na Haji Manara. Duke Abuya fundi wa mpira, fundi mpya ndani wa Yanga atatambulishwa na Haji Sunday Manara. Lakini bila kumsahau Chadrack Boka, fullback ya kushoto, huyu naye atatambulishwa na Haji Sunday Manara. Lakini wale wachezaji wengine wapya wengine ambao wamesalia ndani ya klabu ya Yanga kama Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, wote pia watatambulishwa na Haji Sunday Manara. Kama ambavyo mnafahamu, Haji Sunday Manara huwa hana jambo dogo. Kila jambo kwake ni jambo kubwa. Imagine anamtambulisha Jean Othos Baleke. Imagine anamtambulisha Clatous Chota Chama kwamba ni mwananchi rasmi. Bwana, mambo yatakuwa makubwa kweli kweli katika siku ya kilele cha wananchi. Lakini bwana, taarifa ambayo ipo, zile timu ambazo zinatarajia kucheza na Yanga tayari zimeshafahamika. Bwana, zipo timu tano kutoka Afrika kubwa ambazo zimeomba maombi ya kuweza kucheza na Yanga katika siku ya kilele cha wiki ya mwananchi. Timu ya kwanza ni Wydad Casablanca kutoka Morocco. Hawa wametuma barua kwa Young Africans ili kuweza kushiriki katika siku ya tamasha la kilele cha wiki ya wananchi. Lakini ukiachana na Wydad Casablanca kutoka Morocco, timu nyingine ambayo imeomba kushiriki katika tamasha hilo ni TP Mazembe. Kama ambavyo nafahamu, TP Mazembe na Young Africans wamekuwa wameingia katika makubaliano ya kuweza kushirikiana na kusaidiana katika baadhi ya vitu. Hivyo TP Mazembe pia nao wameomba kuwa katika sehemu ya kilele cha siku ya wiki ya wananchi ili waweze kuhudhuria katika mchezo huo na waweze kucheza mechi ikiwa ni kujipima kuelekea katika msimu unaofuata wa kimataifa, ambapo TP Mazembe mara zote wamekuwa wakifuzu kuelekea katika michuano hiyo mizuri. Tukiachana TP Mazembe na Wydad Casablanca, timu nyingine ambayo imeomba kushiriki katika kilele cha wiki ya wananchi ni Petro Club Atletico de Luanda. Hii inatoka katika mji mkuu wa Angola ambao unaitwa Rwanda, nchi yenyewe ikiwa ni Angola, sio Rwanda, Luanda, Luanda. Kwa wale waliosoma maarifa ya jamii, basi walikuwa wakiambiwa wakiulizwa nitajie mji mkuu wa Angola, basi wanakutajia Luanda, wanapata vema kwa maana ya tiki. Kwa hiyo Petro Club Atletico de Luanda kutoka Angola, hawa wameomba kushiriki katika siku ya kilele cha wiki ya wananchi, ambapo Young Africans huwa wanatambulisha wachezaji, burudani kwa wasanii mbalimbali kutoka kwa wa Yanga. Na safari hii tumepewa exclusive kabisa ni kwamba Diamond Platnumz anatarajiwa kuweza kutumbuiza katika kilele cha wiki ya wananchi. Ukiachana na matukio hayo, ukiachana na timu hizo ambazo tayari nimekutajia hapo zinahusishwa kuweza kushiriki katika siku ya wiki ya wananchi kwa maana ya Wydad Casablanca, TP Mazembe, Petro Club de Atletico de Luanda, timu nyingine ikiwa ni Wydad Casablanca kutoka kule nchini Morocco. Hizo ndio timu ambazo zinahusishwa kuweza kucheza na Dar es Salaam Young Africans katika siku ya kilele cha wiki ya wananchi. Petro Club de Atletico de Luanda, TP Mazembe, Wydad Casablanca kutoka Morocco kule. Kwa hiyo mwananchi, pia unaweza kuweza kutoa maoni yako, timu gani ambayo unatamani kuweza kukutana nayo? Je, Petro Club de Atletico de Luanda kutoka Angola au unamtaka TP Mazembe kutoka DR Congo Wydad Casablanca kutoka Morocco. Ukiangalia hizi haya mataifa yote yanatuacha mbali kweli kweli katika ramani ya soka. Kwa hiyo kuweza kwa hizi timu kubwa kuomba nafasi ya kuweza kushiriki katika kilele cha siku ya wananchi ni kuitambua na kuiheshimisha Yanga pamoja na Tanzania kwamba tuko katika ramani nzuri ya soka, jambo ambalo hata wakubwa wanakuja kupata baadhi ya uzoefu ambao upo katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo ukiachana mambo hayo yote TP Mazembe hawa ndo wana nafasi kubwa ya kuweza kupata kulingana na uwiano au ukaribu mzuri, mahusiano bora baina ya Yanga na TP Mazembe ambayo waliweza kuyasaini hivi punde, hivi karibuni waliyasaini na watu waliona ni kwa namna gani TP Mazembe na Yanga watakuwa wakishirikiana katika baadhi ya mambo. Lakini ukiachana na hivyo wananchi wana hamu kubwa kwelikweli kumwona msanii Diamond Platnumz akiweza kutumbuiza katika siku ya kilele cha wiki ya wananchi, lakini bila kusahau zile surprise ambazo hutokea ndani ya uwanja surprise za kuwashtua wananchi. Wamekuwa wakishuhudia tu kwamba kuna jambo limetokea, lakini huko nyuma walikuwa hawafahamu. Kwa hiyo ukiachana na hayo yote timu hizo nimekutajia tayari: TP Mazembe kutoka DR Congo, Wydad Casablanca kutoka Morocco, Petro Club de Atletico kutoka Rwanda. Hizo ndio timu ambazo zinahusishwa kuweza kushiriki katika michuano kushiriki katika siku ya kilele cha wiki ya wananchi. Lakini pia timu nyingine ambazo zinasemekana zilikuwa ni timu ambazo zimeomba kucheza na Yanga katika siku ya kilele cha wiki ya wananchi ambazo zimeweza kufahamika kama Raja Casablanca kutoka Morocco, MC Alger kutoka Algeria, lakini bila kuwasahau CR Belouizdad kutoka nchini Morocco, ambao CR Belouizdad bwana, CR Belouizdad hawa wanakumbuka walivyoweza kucheza dhidi ya Yanga na kuadhibiwa hapa kwa ushindi wa mabao 4-0 na kuwapeleka Yanga moja kwa moja katika hatua ambayo ilikuwa inafuata, ambapo ilikuwa katika mechi ya makundi. Yanga waliposhinda mabao 4-0 wakawa na uhakika wa kushika nafasi ya pili ambayo iliweza kupelekea kuweza kuishia katika hatua robo finali na kutolewa na Mamelodi Sundowns kwa changamoto ya mikwaju ya penalti. Hivyo wananchi tuweze kuwapongeza kwa mwenendo wao huo mkubwa na mzuri ambao wamekuwa wakiuonyesha. Lakini chachu kubwa ya mafanikio ni soka la Tanzania linapiga hatua. Zamani kuziona Wydad Casablanca, TP Mazembe, Petro Club de Angola kuweza kuomba ni kuonyesha ni kwa kiasi gani wanatambua mchango mkubwa wa Young Africans, lakini pia na soka kwa ujumla kwa upande wa Tanzania.